Nimekutana na mwamba hapa, atajitambulisha majina yake, then tutaendelea na programu yetu. Brother, unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Henry Emmanuel, nipo hapa Fountain kama dereva.
Bwana, huyu wajina wangu. Unaitwa nani?
Henry.
Wajina. Nimekutana na Wajina, natumai hata niangusha. Brother, katika namna ya ukuaji wetu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kipindi kile, tulikuwa tunajiona wajanja sana, lakini tukikaa sasa hivi tukifikiria, unaona ili nifanye kitu cha kiboya sana. Ni kitu gani?
Bwana, mimi kiupande wangu viko vingi, ila kubwa kuliko mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa mvivu sana kuoga mwana. Mimi kwenye kuoga yani nilikuwa nasumbua. Sababu nilikuwa niko tayari, maana mama alikuwa ananiambia usipooga huli. Nilikuwa niko tayari kulala bila kula kisa kuoga.
Kweli huyu wajina wangu. Mimi mwenyewe bwana, swala la kuoga limenipitia kushoto, ila sasa hivi najitahidi jitahidi. Sasa nakuuliza swali nyingine la mwisho tu, ili swali ukipatia na kuacha unaenda zako, ila ukikosea na kuchagulia nyimbo yoyote uniimbie, ukipatia basi.
Hebu tujaribu tu.
Naomba nikuulize swali, katika hii dunia nchi gani ni ndogo kuliko zote
Nchi ndogo kuliko zote duniani, sio
duniani?
Nadhani ni Ireland.
Mamba anadhani. Sasa mimi umekosea brother. Nchi ndogo kuliko zote duniani. Nchi ndogo Msumari una nchi ngapi?
kuliko zote. Moja.
Sasa unasemaje ulipopataje hapo unaitwaje?
Ireland.
Sasa unasemaje hivyo kaka? Sasa njoo usiondoke. Niimbie nyimbo ya Diamond nani?
Ai bwana, kwenye kuimba utanisamehe kwa kweli.
Basi angalia kamera sema, nimeyakanyaga.
Oa, nimeyakanyaga wanangu.